Nchi yetu ya Tanzania, Mungu wetu wa mbinguni anatupenda sana. Tumpongeze kwa makofi mengi kabisa ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Nikimwelezea yeye katika vita hivi vya corona amekuwa steringi wa movie. Umma wa dunia umetutambua mara nyingine Tanzania kupitia kwake. Umadhubuti wake, uhodari wake na kusimama kwake kwenye msimamo usioyumba alitufanya taifa hili tutulie, tusipagawe, tusiwe na kimuhemuhe, tusibabaike, tusiingiwe na hofu, tusipoteze mwelekeo. Kwa hakika, kwa kusimama kwake imara, utagundua haikuzidi miezi miwili maisha yakarejea kawaida katika nchi yetu ya Tanzania. Kulikuwa kuna misemo maarufu, we are working from home, si ndivyo? Na uzuri hapo tuko na vijana wa vyuo na vyuo vikuu, mambo haya ya ngeli yako vizuri. We are working from home, work from home, stay home. Na kuuliza wewe, acha uboya, baba yako anaosha magari, can he work from home? Alafu hapa una viongozi wa vyama vya siasa watafuta kiki, wanasema we are working from home. Tena wakiandika Twitter na Instagram pale chini wanaweka hashtag stay home. Hawa watu malaghai, stay home. Serikali ya CCM chini ya Ndugu Magufuli inaingiza milioni kadhaa kwenye akaunti zao kila mwisho wa mwezi, wabunge wale wa upinzani. Hivi wale wamewawazia wapiga kura wao, mama ambaye maisha yake ya siku anaamka saa 11 asubuhi kwenda Gogoni Kiluvya kununua mchicha na majani ya maboga, analeta Manzese barafu pale, anauza, anapata kipato chake cha siku. Mama yule naye angeambiwa stay home, angekuwa na hali gani siku mbili tatu baada ya pale? Kwa utagundua rais wetu kimsingi, na hii nasema kwa unyenyekevu, Kenya lockdown, Uganda lockdown, Rwanda lockdown, Burundi lockdown, Congo lockdown, Zambia lockdown, Mozambique lockdown, Zimbabwe lockdown, Botswana lockdown, Namibia lockdown, South Africa lockdown, Swaziland lockdown, na huko juu vile vile. Alafu hapa katokea jamaa yetu mmoja hivi mwana anajitambua, unaelewa? Nikwambie kitu kimoja, unapokuwa msaidizi wa mwenyekiti na Rais Magufuli, mtihani mkubwa, kwa sababu kuna wakati unamtizama halafu unaona mchele mchele kwenye TV, kwa sababu huelewi katika hili tunatoboa namna gani. Kwa hiyo sisi tumekuwa tumejipanga ili kujua tunakwenda vipi kipindi hiki. Alafu akasema hapa hakuna lockdown wala baba yake lockdown wala mtoto wake lockdown. Wakatutabiria mambo mabaya, wakasema ndani ya mwezi mmoja watu 500,000 watakufa hapa Tanzania. Halafu baada ya mwezi wakatuona wajomba wetu na dunda, tuko vizuri. Alafu unajua ile shirika la afya lijitafakari sana, kwa sababu mchezo wametufanyia hapa, wajitafakari kwa sababu alafu nao wanapiga maneno utadhani wanasiasa wa vyama vya upinzani. Wakatoka nje sasa, wanauliza bwana, vipi ile 500,000 vipi? Kwa sababu watu wa nje nao wanatutazama ili kutuhurumia tutakapoanza kufa hapa, unajua kwamba tatizo. Kwa hiyo wakawa wanatutazama kwa huzuni. Mimi kuna watu wanakaa nje wanasema Mungu awatie nguvu. Mimi nawashangaa. Alafu mimi nawaona wao ndio wanataka huyo Mungu awasaidie wao zaidi. Umenifahamu? Sasa ile mwezi ulipopita ile 500,000 hamna. Wakatoka.
Tena shirika la afya duniani wanasema, unajua hawa rika lao kubwa liko chini, yani wengi ni vijana, yani kama wanayumba namna hii. Jambo moja wa kusema kwamba wale watu wanaye Mungu wa mbinguni anayewapigania. Ndio maana Rais Magufuli ndo alikuwa rais wa mwanzo. Baada ya jambo limeanza hivi, akaskuti, unajua hapo akasema, natoa siku 3 za kumwomba Mungu kwa imani yako. Unaweza kufunga, funga. Unaweza kuomba, omba. Unaweza kulia mbele za Mungu, lia. Unaweza kusali, sali. Unaweza, yani tumwendee Mungu. Hivi unajua mziki wa maombi wa nchi nzima, watu kama milioni 20 wenye nguvu kama sisi, ukafika mbinguni. Unajua mzee baba akasema, hawa jamaa gani hawa? Tanzania.